Faida ya nne, tashbihu sa'i ala al-armalati walmiskin bilmujahidi fi sabilillah. Angalia jambo hili. Tashbihu sa'i, kuna kufananishwa yule mwenye kwenda mbio, ala al-armalati walmiskin, juu ya kumsaidia mjane na maskini, kuna kufananishwa baina ya mtu huyu bilmujahidi fi sabilillah, kufananishwa na yule mwenye kupigana jihadi katika njia ya Allah. Suala la kwenda mbio kwenye kuwasaidia wajane na watu dhaifu kama maskini limefananishwa na jihadi. Ni kama mtu anapigana jihadi katika njia ya Allah. Maana yake sasa hapa shekhe atasema hapo mbele, maana yake hapa sio jambo jepesi, sio jambo jepesi, jambo la kuwalea wajane na kuwasaidia, na jambo la kuwasaidia maskini, watu wasio na kitu. Ikawa wewe tabia yako ni kuwawezesha na kuwasaidia wasio na kitu, ni jambo linahitaji uikandamize nafsi, la hivyo ufanye, kwa sababu nafsi zetu zinapenda kupewa kuliko kutoa sana. Na mali kile inavyoongezeka ndivyo inavyokuwa tamu. Kwa hiyo unatakiwa sio kuandaa mali ya kutoa, kuandaa moyo wenye huruma na imani. Kikubwa muombe Allah akupe moyo wa huruma. Usidhani tu kuwa na mali nyingi ndiyo kutoa, kuwa na moyo, kwa sababu mali kila inavyoongezeka ndivyo inavyokuwa na majukumu. Na ndiyo maana hakuna watu wana mambo mengi yanahitaji hela kuliko matajiri. Wakati mwingine wewe unamuona ni tajiri, lakini yeye anahitaji la pesa kuliko wewe, kwa sababu ya hela zake amefungua mambo mengi. Sasa ukimwambia nakwambia, da, ungekuja asubuhi ili jambo ningelifanya. Sasa unajiuliza, huyu bwana kwa hela zake swala mimi kuja asubuhi au mchana lina madhara gani? Sasa hivi nimeshaingia mambo, unajiuliza mambo gani? Maasi tulionayo. Lakini ndio hivyo, yule kakosa moyo. Lakini mtu huyo anayekwambia jambo hilo, limtokee jambo lake hapa. Limtokee jambo lake yeye sasa hivi. Imshike appendix hapo sasa hivi wakati anaongea na wewe. Kap, imemkamata. Alafu uone hospitali unaokwenda. Na ndege ataagiza haraka imkimbize Nairobi au nchi ya mbali zaidi. Hizo hela za dharura zimetoka wapi? Kumbe unazo? Apigiwe simu tu na mkewe, anataka mchango wa harusi. Hamna kwamba umenipigia simu haraka, si ndio? Waongo. Yule hajaandaa moyo. Lakini inawezekana vipi kwamba kwa sababu nimekuja mchana ndio huna? Si kweli. Sasa hili jambo la kuwasaidia maskini, ndugu zangu, si tu fedha au vipato, linahitaji maandalizi ya moyo kwenye kutoa. Na ndio maana pana watu utawaona wana uwezo wa kawaida sana, lakini wamejiwekea ni utaratibu wao kuwasaidia wenzao. Utaona wanawasaidia walemavu, wana michango kwa wajane, kwenye mayatima utamkuta, ujenzi wa misikiti, kusimamia madaris, na utadhani ni tajiri mkubwa sana, lakini kumbe uwezo wa kawaida. Pana watu maelfu wanamzidi uwezo, lakini hawafanyi kile wanachokifanya, bali wengine ni watu wa kawaida. Riziki yake ni riziki ya siku, ni mpaka atoke akahemee ndio apate. Akipata 20 atatoa 5. Huo ndio utaratibu wake. Mchango wa uwezo ukapita kakaa kimya, atagawa kile alichokipata kidogo. Mtu huyu si kwamba anacho kingi, ameandaa moyo. Kwa hiyo watu wengi hawana moyo na Allah amewaziba. Kwa hiyo pamefananishwa hapa mwenye kwenda mbio kwa ajili ya mjane na maskini na mwenye kupigana jihadi. Shekhe, hili jambo linahitaji moyo na ukandamize nafsi kwenye kutoa, si jambo dogo, mali tamu. Kisha anasema shekhe, anazungumza haya tuliyosema sasa, wala yutasawwaru ad-dawamu alayhi, na wala haisawiriwi, haijengewi picha, na wala haisawiriwi ad-dawamu alayhi, kudumu juu yake jambo hili, jambo la kuwasaidia watu wasionacho, illa ma'a sabri al-azim, isipokuwa ni pamoja na subira kubwa. Jambo la kusaidia wasio nacho halisawiriwi bwana, halijengewi picha kudumu juu yake, isipokuwa Ni kwa subira iliyokuwa kubwa, wa mujahadati nafsi wa shaitan, na kupigana na nafsi na kuilazimisha nafsi na shaitan. Upigane kisawa sawa na nafsi yako na shaitan, ndio utaweza kusaidia wanyonge, utaweza kutoa. Usipofanya mujahada